Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara amekuwa akiingia kwenye migogoro isiyo ya lazima na shabiki mmoja wa Yanga anayefahamika kwa jina la Jimmy Kindoki mara kadha wa kadha kwenye kurasa za Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Manara huwa kazi yake yeye ni kuisemea klabu ya soka ya Simba, lakini huyu Kindoki sio msemaji rasmi wa klabu ya soka ya Yanga, bali yeye ni shabiki tu katika klabu hiyo ya soka Dar es Salaam Young Africans ambaye amejizolea umaarufu kutokana na sababu mbalimbali katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sababu kubwa ambayo iliweza kumpa Kindoki umaarufu ni kumweka mke wake Rehani baada ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuwa ina mchezo fulani hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Taifa, na aliweka ahadi kwamba endapo Simba ingeshinda angetoa mke wake. Sijui ile ahadi iliishiaje, lakini ndicho kitu ambacho kilianza kumpa umaarufu Jimmy Kindoki kwenye mitandao hii ya kijamii. Lakini so far sasa hivi amekuwa akitafuta umaarufu kwa design nyingine kwa ajili ya kumwataka Haji Sunday Manara, na hii imekuwa wazi wazi kila ambacho anafanya Jimmy Kindoki anafanya kwa ajili ya kumwataka moja kwa moja afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, na hichi ndicho kitu ambacho kimekuwa kikimuongezea kiki Jimmy Kindoki na kumfanya aendelee kuwa maarufu kwenye mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Lakini Jimmy Kindoki sasa hivi juzi amezindua ugomvi mwingine ama ametafuta jambo lingine la kumchokoza Haji Sunday Manara. Hii ni baada ya mchezo kati ya Simba na Yanga kwenye timu zile za wanawake, mchezo ambao ulipigwa pale uwanja wa Karume siku ya Jumamosi, na klabu ya soka ya Simba ya wanawake inayofahamika kwa jina la Simba Queens waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Yanga Princess kwenye uwanja huo wa Karume pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya ushindi ule, Jimmy Kindoki aliweza kulalamika kwenye vyombo vya habari akiweza kusema maneno kadha wa kadha kuhusiana na klabu ya soka ya Simba ya wanawake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfanya sasa Haji Sunday Manara aweze kutoa posti kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa maelezo yale ya Jimmy Kindoki. Lakini pia baada ya kutoa maelezo yale, Jimmy Kindoki alimwataka Haji Sunday Manara kutokana na posti zake za kuposti baada ya kuwapongeza wale Simba Queens kwa kuweza kuwafunga Yanga Princess. Kwa hiyo Haji Sunday Manara baada ya kuposti zile kuwapongeza Simba Queens na akawaponda kidogo Yanga Princess, Jimmy Kindoki aliweza kufanya interview na media moja na akaweza kutoa maneno kadha wa kadha ya kashfa kuhusiana na mchezo ule, lakini pia kuhusiana na Simba Queens, kitendo ambacho kilimfanya sasa Haji Sunday Manara aweze kutoa post kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza vitu kadha wa kadha. Kwenye post hiyo Haji Sunday Manara aliandika kama hivi na nukuu: "Hivi huyu ni nani na ana nafasi gani pale Gongowazi?" Aliandika Manara. "Hii klabu yao lini walishawahi kufungwa wakasema ni sehemu ya mchezo?" Aliendelea Manara, "TFF kwenye gemu ya tarehe 4 Januari, please refa awe Hassan Bumbuli na waamuzi wasaidizi wawe Dismas 10 upande wa kulia na kushoto awe Antonio Nugaz, alafu tuone kama watapata hata draw. Kwasukwasu akili zao sometimes ni kama wanafikiria kupitia makwapa. Bumbavu." Alimaliza Haji Sunday Manara. Baada ya kuandika posti hiyo sasa ndo akawa kama ametia kibiriti kwenye petroli, kwani mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans walitiririka kwenye comments za Haji Sunday Manara na wengi wakiweza kumwattack. Na baada ya kuandika posti hiyo sasa kuna shabiki mmoja ambaye aliandika, "Usiulize huyo ndio huyo ni nani, huyo ni kiboko yako," akamtag pale Jimmy Kindoki, kijana mdogo ambaye anakuweza wewe babu kizee, akiamua kukinukisha adabu unashika kweli kweli paka umemblock kwa woga, alikuwa akikutekenya unacheka, umeblock, lakini taarifa za Jimmy Kindoki zinakufikia vile vile, kwa hiyo hamna ulichofanya kishingo wewe, alimaliza shabiki mmoja. Huyu ni shabiki tu. Lakini baada ya komenti hiyo Jimmy Kindoki sasa ya shabiki huyo ambaye anaonekana ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Jimmy Kindoki aliscreenshot hiyo comment ya huyo shabiki na akaweza yeye mwenyewe kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika caption inayofuata: "We mzee, nadhani umeshaanza kunisahau, si ndio? Sina muda wa kukujibu, ila huyo aliyekupa kubwa hapo inatosha kabisa kunijua mimi ni nani. Unadhani kwa huyo kishingo wenu ndo mtashinda? Haha, njooni wengi tarehe 4 ili mzimie vizuri kudadeki. Molinga ana uchu na nyie ile kinoma.
Alimaliza Jimmy Kindoki kwenye kurasa wake wa Instagram aki screenshot ile comment ya shabiki ambaye aliweza kumwataka Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea baina ya watu hawa wawili ambao mmoja anayewakilisha Dar es Salaam Young Africans kama shabiki hatambuliki rasmi kwenye idara yoyote ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mwingine anayewakilisha klabu ya soka ya Simba kama afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo zimekuwa zinaibuka, lakini kitu ambacho kinaonekana kwenye mitandao mingi ya kijamii siku hizi ni watu ambao wanajaribu kutafuta kiki kupitia majina ya watu wengine na pamoja na vitu kama hivyo vimezoeleka siku hizi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Jimmy Kindoki pengine kinaweza kikawa ni kwa mlengo huo wa kutafuta kiki na watu kumfahamu na watu kutengeneza attention. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Haji Manara amekuwa ni mtu ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na jina kubwa sana kwenye mitandao, hasa mtandao wa Instagram na vyombo vingine vya habari. Ukisema Haji Sunday Manara unakuwa ni mtu ambaye anafahamika kwa urahisi na wanasimba wanamjua kwa urahisi na Tanzania kwa ujumla wanamfahamu kwa urahisi. Kwa hiyo mtu ambaye anatafuta kiki ama anatafuta jina kuja kumwataka Haji Sunday Manara, watu wataanza kutengeneza perception kwamba Jimmy Kindoki ni nani? Ni yule ambaye anamwatakigi Haji Sunday Manara. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na wao wataanza kumjua Jimmy Kindoki kwa style hiyo. Lakini so far mimi naamini kuwa kila mtu a focus kwenye kazi yake ambayo inamfanya aendelee kuwa hapo. Kwa mfano Haji Manara yeye ni afisa habari, kwa hiyo kitu anachofanya yeye ni kufanya kazi yake kama afisa habari na kuhamasisha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini Jimmy Kindoki yeye kama tunavyofahamu aliweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya Yanga, lakini alionekana hana uweledi na mdomo mdomo huu na kuandika maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii vikaweza kumpotezea nafasi ya kupewa hata afisa uhamasishaji ndani ya klabu, na hiyo nafasi akaja akachukua Antonio Nugaz na afisa habari akapewa Hassan Bumbuli. Kwa hiyo mara nyingi kushindana ama kutukanana kwenye mitandao ya kijamii hakuleti tija yoyote kwa klabu ambayo unaishabikia ama kwa klabu ambayo unaifanyia kazi, au sio? Hebu niachie comment yako, unazungumziaje suala la Haji Sunday Manara pamoja na Jimmy Kindoki ambao hawaelewani kwenye mitandao ya kijamii?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.